Ile ndugu ametoka Gambosh yako wapi? Naamini amefanyika brother yangu sasa.
Bwana sifiwe.
Amen.
Nina ushuhuda kidogo.
Dakika moja nakupa nafasi, ngojea kidogo. Wale wenzako wamekuja, wale walikuwa wanaendesha watu.
Bado? Baada ya kutoka hapa, amina.
Subiri kidogo. Wale walikuwa wanaendesha watu wamekuja? Hawajakuja. Nasikia wako njiani, wanaingia leo jioni ama kesho. Mkutano wa kesho hawakosi. Baada ya kutoka hapa ulikuwa na ushuhuda.
Baada ya kutoka hapa, Baba Pastor, ulinigusa mkono wako na ukaondoa ile roho ya uchawi, ukaweka roho ya nabii na uinjilisti. Baada ya kufika njiani, kuna jambo moja linishangaza. Nikuta pale pale Kilifi, kipina panda gari, kila kijana alikuwa ananiita mchungaji. Jambo hilo linishangaza, nikawa katika hali ya kuzubaazubaa hadi mke wangu akanikumbusha, wewe si ndio unaitwa mchungaji? Sio mwingine tofauti na wewe. Ndio nikajikumbuka, kwa sababu nilikuwa nimeshasahau kwamba baada ya kupakwa mafuta na unaweza ukaitwa mchungaji saa hiyo hiyo. Bwana sifiwe. Baada ya kuendelea, nilifika Horohoro, bado wanaendelea kuniita mchungaji sehemu zote mpaka Morogoro mjini. Niliposhuka wanadumira wote wilaya ya kwetu ambayo tunaishi ya Kilosa waliniita mchungaji vile vile. Lakini nitakuwa si mwingi wa fadhila nisipokushukuru baba mchungaji. Ile pesa ulionipa nilichenji nikapata 1,400,000. Nikanunua redio na maiki zake kwa shilingi 800,000. Nikanunua simu kwa sababu nilikuwa na kimeo, nikaona mchungaji kwa namna ambavyo amenipa heshima na kuitwa mchungaji, natakiwa na mimi ninunue simu ambayo ndio hii. Nikainunua 250,000. Zilizobaki nikanunua kuku kwa sababu mke wangu sasa alikuwa anashinda kwenye vibarua. Nikaona itakuwa si sahihi na jambo jema kuwa mama mchungaji alafu wanamuona anashinda mbugani, wakati baba yangu nitakuwa nimemwaibisha, wakati sasa ninaitwa New Life. Basi nikanunua kuku, mpaka leo nina kuku 150 pamoja na bata mzinga. Bado hela kidogo iliyobaki nilimalizia kuinunua tundubari ambalo ni kapeti kwa ajili ya kukalia wajukuu zako, baada ya kuwa nakusanya, kwa sababu uliniagiza ukasema nenda ukaweze kuroa samaki na utaniletea majibu. Sasa baba mchungaji, baada ya kuparangana kwa namna ya kipekee kwa agizo lako, nikawa nimepata waumini 32.
Ukapata
Nimeshapata waumini 32.
uko na waumini 32 sasa.
32 sasa.
Na wewe ndio pasta.
Na mimi ndio pastor ambaye nilikuwa najiogopa, nasema itakuwaje leo hii niitwe pastor na watu waniite njiani. Wakati kipindi natoka Morogoro na kuja hapa siku ile sijaitwa hata na panya pastor. Lakini siku hiyo nashangaa umenigusa mkono naitwa pastor. Hapo ndio nilishangaa. Sasa wajukuu zako wameniagiza, wana wasiwasi na mashaka baadhi ya watu wengine. Kuna siku moja tumekusanyika kwenye ibada, wakuu wakaja ambao siwezi kuwataja ni idara gani, wakaniuliza umepata wapi kibali cha kukusanya watu kama hawa?
Nikasema mimi ni mchungaji. Kibali kiko wapi? Nikasema sina. Nikasema, wakaniuliza swali lingine la pili kwamba kitambulisho cha uchungaji kiko wapi? Nikasema sina. Wakaniuliza swali la tatu, tunaomba namba ya baba yako aliyokupaka mafuta ili tumpigie tujiridhishe kana kwamba wewe kweli umeguswa mkono na mchungaji Ezekieli, kwa sababu mchungaji Ezekieli tunavyomjua huwa hapaki mafuta ovyo ovyo watu kuwafanya wawe wachungaji. Imekuwaje wewe kutoka Dumila upako mafuta na mchungaji kama sio wewe mwongo? Lakini baadhi ya wachungaji wengine wa huko Tanzania walianza kusema yawezekana huyu bwana kwa kuwa alikuwa mchawi, ile roho ya uchawi imejibadilisha sasa kuanza kuvuna watu kwa ajili ya kuwapoteza.
Ati sasa unawapoteza.
Sasa anawapoteza kwa sababu hataki kutoa majibu yaliyo sahihi. Lakini wajukuu zako wakawa wameniagiza kwamba ili kutuondoa hofu na mashaka, tunaomba uende kwa babu yetu aweze kutupa, akupe kibali na akupe kitambulisho cha kukujulisha wewe ni mchungaji mahali popote pale, na ili tuweze sasa kuwa pamoja, kwa sababu New Life wamekubali, wana Morogoro kwamba wanataka sasa kuanza maisha mapya.
Kanisa liko wapi?
Liko Dumila pale, tunasalia chini ya mti.
Mko chini ya?
Chini ya mti ndio tunasalia. Niliomba kiwanja pembeni yangu pale na kuna mti na pale ndio tunasalia pale.
Na washirika wamekuwa 30 na ngapi?
32. Basi ilikuwa kwamba mwezi wa 11 ndio nifike hapa, nije na waumini karibu watano ambao waje wakukuthibitishie kwamba tayari tuna ibada, na wakuthibitishie kwamba nao yasema sio ya uongo, na wamekubali, kwa sababu wa mlengo wa kulia wa kushoto nimevuna huko wawili mpaka sasa ninao. Nikisema mlengo wa kushoto umeshajua.
Umekuja na wao?
Na wao wameingia kwenye New Life.
Wako wapi sasa? Hao watano umekuja nao?
Wa mlengo wa kushoto.
Kuna mtu amekuja naye hapa? Kuna mtu amekuja na huyu ndugu?
Wa mlengo wa kushoto ni kwamba Waislamu wametoa kwenye Uislamu, wameingia kwenye New Life.
Oh, walikuwa Waislamu.
Wamekuwa New Life kutoka kwenye Uislamu.
Umewahubiria? Umewahubiria?
Nimewahubiria.
Wako wapi?
Wako Dumila, sijaja nao.
Au hujakuja nao?
Mmoja anaitwa Saidi na mmoja anaitwa Mama Mdiga. Hao ni Waislamu, wamekubali kuungana na New Life, tuwe pamoja nao. Sasa baba yangu
Sasa wachungaji wanasema huenda umekusanya watu ukajifanya umeacha uchawi.
kumbe ile roho niliyokuwa nayo yawezekana imebadilika sasa kuwa roho ambayo ni ya uchungaji, ili niweze kuvuna watu kuwapoteza. Lakini baadhi ya watu wakasema kweli, hakika kama ni sahihi ameguswa na mkono wa Pastor Ezekiel jinsi tunavyojua, ile roho ya uchawi imekwisha kuondoka na kufa, na kweli atakuwa mchungaji.
Maandiko yanasema wakasema huyu Sauli ameacha uuaji. Bwana Yesu asifiwe. Ameacha uuaji kweli? Nitakuja mpaka huko mahali unahubiri,
Amina, amina,
mpaka chini ya huo mti nitakuja tu.
amina, amina,
Kama wanataka karatasi ya kudhibitisha nimekupaka mafuta, karatasi itakuwa ni mimi kwanza.
amina, amina, amina.
Niko na namba yako, najua vile nitafika. Nitakuja tu. Mimi kusafiri kwangu ni rahisi sana. Pale unitarajii, hapo ndio unanipata nimeingia.
Na nitakuja nitakuletea makaratasi mimi mwenyewe na cheti mimi mwenyewe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio habari njema tunayohubiri. Wakristo wako na tatizo, wanataka tuhubirie watakatifu wawe wahubiri. Nyinyi ngojeni, wataacha uchawi, watajazwa Roho, watawekelea mkono. Amini, amini na kuamini. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliye mwamini Bwana. Amini leo. Naamini tumemaliza kipindi cha matoleo, mwingine asije. Tumefunga chapter ya matoleo.